Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa Mombasa, watu wa Old Town, watu wa mitaa ya Kuze na Ingilani. Kwa hakika juzi nilizungumzia kuhusu habari ya barabara ya Kuze na nikasema kwamba ni lazima watu wa Mombasa County wajitahidi kufanya kazi kwa bidii, na imeonekana pengine genuinely ama sielewi nani, ndugu yetu Abdulswamad amepeleka watu pale kutengeza ile barabara, kwa sababu juzi tuliwahi kusema kwamba barabara ya Kuze ni mbaya na haiangaliki. Kwa hivyo ametuma watu kwenda kujaribu kuitengeza, na kwa hivyo nimetia clip, baadhi ya clip hapa ili muweze kuziangalia vile barabara zilivyotengezwa. Na sisi hatusemi kwa ubaya, kitu muhimu tunataka kuona kwamba maeneo yetu ya Old Town yanaangaliwa. Kazi zikifanywa tutasifu, na kama kazi hazikufanywa tutasema pahali palipopungua. Hii ni muhimu sana.
Na kama tunavyoona hapo, huu ndio mtaa wetu wa Kuze. Juzi nilizungumzia kwamba kulikuwa kuna mashimo. Hivi sasa leo hii katika wale watu wetu ambao wanafuatilia mitaa kucheki, wameona kumetiwa hizo patches, wameona vijiwe vidogo vidogo ndio vimefunikwa hayo mashimo kama mnavyoona, na hii inathibitisha wazi kwamba hii kazi haikufanywa sawasawa kabisa, na hawa waliopewa hii tenda ya kufanya hii kazi inaonekana kama ni watu ambao hawajali maslahi ya watu wa mtaani, wamekula pesa na kazi imefanywa vibaya. Kwa hivyo mimi ningesema kuna umuhimu wa Bwana Abdulswamad apeleke supervisor ambaye ni sawasawa, ende akaangalie, ama sivyo kupelekwe mtu mwingine ambaye anamwamini, ama pengine at random ende yeye mwenyewe akaangalia barabara zilipotea. Na pia tukiendelea kutaona kwamba hapa huu ni mtaa wa Ingilani, hapo ni msikiti wa Mabadala. Angalia hilo shimo hapo, utaliona kwamba pipe yenyewe za zamani hizo zilizokuwa hapa tangu wakati wa koloni, wengine hata hatujazaliwa, kumetiwa simiti hapo ndani, yaani wamejaribu kufunga funga, lakini ukweli wa mambo hapo Old Town nzima yataka proper system, yani Old Town nzima itwe system mpya kabisa. Hii mambo ya kuzibaziba vipande hapa vipande kule, ukiziba hapa kwa bomoka kwingine italeta balaa. Kwa hivyo kuna umuhimu kuletwa mapaipu ya kisawasawa na kazi zifanywe kisawasawa. Na tunaona hapo pia ni kichochoro hicho ambacho kiko maeneo ya Ingilani, kumetiwa mapaipu hapo yamefunikwa funikwa, na tumeona huyo bwana anafanya kazi. Yaani kusema kweli wanajaribu kujitahidi, lakini kujitahidi kwao inakuwa ni vipande pande, utatia hapa kisha kwingine kunavundika. Kwa hivyo kama nilivyosema, kwataka proper system hapa, sewage system iwe ni proper kabisa, itengezwe hapa. Na tuwaona mapaipu ndio hayo ya zamani zamani, angalieni mapaipu yamefanya sugu hapo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuangaliwe na kufanywa kazi kisawasawa, kwa sababu kazi inafanywa, lakini hawa wanaofanya bado tutaona itakapofika, tuwapa nafasi pia. Kwa hivyo Old Town Roads work ni muhimu sana maeneo ya Old Town yaangaliwe kwa makini, na ingependa kwamba kaunti ya Mombasa invest very heavily katika mambo ya machinery ili kuhakikisha pale mitaani kunaangaliwa, na watu wanaopewa makazi pia wawe ni qualified engineers, ili nini zile kazi zifanywe sawasawa. Msiwape kazi watu ambao sio kazi zao, mwawapa kwa sababu waliwahi kufanya mahali fulani, lakini hawana ujuzi. Na pia ni lazima kuhakikisha kwamba hizi barabara ziwe checked every time, ziwe checked, kuangaliwa pale mahali kwenye damage ziangaliwe on a routine basis. Na pia ni muhimu hao ma MCA wawe wakivisit mitaa yao hapo, hizo ward zao waangalie, je, waulize kama kuna shida gani watu wa mitaani pale wanazipata, angalau wajulikane, sio wakawe wasionekane huku maji yanamwaika ya uchafu na mashimo yanapasuka, hakuna mtu anayesimamia. Kwa hivyo lazima waweko, na pia kuongezea, ni lazima kuwe na monthly audit iwe ikifanywa kwa kila ward, ziwe zinafanywa, na hizi tenda zikiwa advertise, ziwe ziko advertise kwa watu local, wasipawe watu ambao sio wa maeneo pale, kwa sababu inaonekana kwamba hizi tenda unapa watu binafsi, na ikiwa watapaa watu wa mitaani, ama wale ambao wako katika ile locality, itakuwa ni vizuri, kwa sababu itawezesha wao kulipa madeni ya majumba, itawezesha wao kuwapeleka watoto wao mashule, itawezesha wao kupata vyakula nyumbani, itawawezesha wao pia kuweza kujimudu katika mambo mengine ya mavazi na nini, na pia kama kuna mtu atakayepelekwa hospitali angalau atakuwa na uwezo wa kujiangalia wenyewe. Hizi kazi zipawe watu wa pale mitaani, kila local, kila wadi hiyo wamepawa watu wao, ndio litakuwa jambo la maana. Kwa hivyo nasema Bwana Abdulswamad, hizi kazi zifanywe, na kuna umuhimu pia wewe uende wewe mwenyewe sometimes ukaangalie at random tu, uangalie, je, kazi imefanywa au haikufanywa? Maanake ama sivyo utakuwa wewe ukipawa lawama kila siku, na ikiwa wewe wajaribu, basi lawama litakuwa laja kila siku, mpaka wewe mwenyewe pia ujishughulishe, ama upeleke watu ambao unawaamini kwenda kusimamia haya mambo.